Waambia nini utakachowafanyia wananchi wako. Hii ndio sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 imechukuliwa, imenukuliwa, ikawekwa humu vifungu vichache vya kukusaidia wewe kuambia wananchi nini utakachowafanyia kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo naomba mkavisome na baadaye kuanzia kesho muanze kuvitumia. Kwa kupitia hapo, baada ya kuwakabidhi tamko hili la Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, naomba kutamka rasmi kampeni nimezizindua. Kuanzia sasa mnatakiwa kupita kijiji kwa kijiji, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, kila eneo mpite, mtafute kura za CCM na zijae. CCM oye!
Ewe baba, ewe dada, ewe shangazi, ewe mdogo wangu, ewe mwanangu, amka mapema na asubuhi, nenda kamchague kiongozi anayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo nimesema, wengine mimi siwajui. Ili kupata maendeleo, nenda kachague kiongozi anayotokana na Chama cha Mapinduzi. Ukweli ndio huo. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana za maendeleo. Mmemsikia mwenyekiti wa halmashauri ametoa takwimu kwa ufupi sana. Ukweli ndio huo, mie na nyie wote ni mashahidi. Ukiangalia kwa mfano kata ya Kakola, mmepokea fedha nyingi sana za miradi. Miradi imetekelezwa na nyingine inaendelea kutekelezwa, lakini pia tutakapoenda kumpa heshima mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tarehe 27, tukaenda kumchagulia timu ambayo ni wachezaji bora wanaofanana naye, mimi naamini kama ni upele utakuwa umepata mkunaji. CCM oye! Sababu ya hali ya hewa, itoshe tu kusema kwamba ndugu mgeni rasmi, haya yote yaliyozungumzwa na wale walionitangulia, mwenyekiti wa wazazi kaongea, mwenezi kaongea, mwenyekiti wa wanawake kaongea, pamoja na wengine wote. Itoshe tu kusema kwamba hiyo ndo sehemu, mimi ndo mwalimu mkuu, naweka tiki kubwa fwema.
Lakini pia na maeneo mengine ikiwemo na Kakola. Nyinyi wenyewe mnaelewa kabisa, miaka 5 iliyopita tulikuwa na changamoto kubwa. Nimeweza kupambana na kuhakikisha kwamba maji yanatoka wilaya ya Nyang'hwale. Hivi ninavyozungumza maji tayari maeneo mengi yameshafika, ikiwemo na kata ya Kakola, na tunaendelea kuboresha vizuri kuhakikisha kwamba vijiji vyote kufikia 2025 Kakola itafikiwa na maji. Leo hii kuna fedha ambayo imeshatolewa milioni 285 kwa ajili ya kuyasambaza maji kwenye kijiji chetu cha Kitongo, kuunganisha Iseni, kuunganisha pamoja na Kabiga. Naelewa kabisa changamoto ilikuwepo Bugombela. Maji yapo lakini yalikuwa hayatoki. Niliongea na meneja nikamuuliza kwa nini maji hayatoki Kakola. Akaniambia kulikuwa na changamoto ya usimamizi wa maji. Nikamwambia lishughulikie na haya maji yaanze kutoka. Nitapenda nimuulize baadaye anipe majibu kama changamoto hiyo ameweza kuifanyia kazi. Mwenyekiti, unaweza kumsaidia? Maji yameshatoka hapo Bugombela? Yameshatoka. Nashukuru, naambiwa tayari maji yameshaanza kutoka. Tumepambana hivi ninavyowaambieni, jimbo la Nyang'hwale tuna vijiji 62, lakini vijiji mpaka sasa hivi tuna 70% ya maji yanatoka kwenye wilaya yetu.